Mchezaji fulani labda akikosekana Celestine kuwa kwenye mchezo huu au Musa Balakonte au mwingine yoyote, haimaanishi kwamba mchezaji huyo sio mzuri wala sio muhimu, bali ni mahitaji ya timu. Kwa mwendo huu ambao ama kwa maamuzi haya ambao kocha anafanya, yanaweza kuwa na athari positive ama negative kwa Young Africans.
Mimi naamini anaweza kuwa positive. Mimi ni miongoni mwa watu naamini anachokiamini Romain Folz, na nimekuwa nikiamini kwa muda mrefu kwa sababu nimekuwa nikijifunza kwa baadhi ya makocha wengi duniani. Mpira wa sasa hauna first 11. Mimi sio muumini wa hicho kitu. Yaani sijawahi kuamini kwamba dunia ya sasa kwenye mpira inataka first 11. Dunia ya sasa kwenye mpira inakuelekeza mechi hii anatakiwa acheze Irene kwa sababu mechi hii inamhitaji mshambuliaji kama Irene. Sio lazima kila mechi ucheze na mshambuliaji kama Chisano kwa sababu ni mchezaji ambaye let's say anakubalika kwa mashabiki au ni mchezaji ambaye anajulikana na uwezo, lakini mpira wa sasa unalazimisha mwalimu apange kikosi kulingana na aina ya mchezo ambao uko mbele yake. Na ndio maana makocha wengi ukiwauliza swali, kwa mfano leo Romain Folz umuulize pale, unaonaje itakuwaje mechi yako ijayo dhidi ya Benguela? Atakwambia mimi focus yangu iko kwenye mechi ya leo ya Pamba. Hizo habari za Benguela nitaanza kuziwaza baada ya mechi ya leo. Kwa hiyo mimi naamini kukosekana kwa baadhi ya wachezaji, kama mwalimu lazima uwe positive kwa sababu mpira wa sasa ndio unachokuhitaji. Hata angekuwa mzima pengine mtu asingecheza. Kuna mechi ambazo tunafahamu wachezaji wanakuwa hawana majeraha, lakini walimu wanaweka benchi. Tena wakati mwingine hata benchi huwaoni, wako nje kabisa ya kikosi cha siku hiyo. Ni kwa sababu mwalimu anaona kwa uhitaji wangu wa huu mchezo mimi ninahitaji aina fulani ya wachezaji, kwa sababu let's say nacheza na timu ambayo ina udhaifu wa aina fulani, najua na mchezaji kama Maxi ni mchezaji ambaye ubora wake ndio ninauhitaji kuadhibu timu yenye udhaifu huu. Au mechi hii ninacheza na watu ambao muda mwingi watakuwa wanakaa golini kwao wanazuia. Maana yake inahitaji fullback kama Ahmed Hussein Shabalala, kwa sababu ile timu muda mwingi itakuwa inazuia. Shabalala kwenye kukaba sio mzuri sana. Maana yake kama wapinzani wanazuia then washanisaidia kwa Shabalala, sitokuwa na maelekezo mengi ya kuzuia. Nitamwambia focus kwenye kushambulia. Kwa kila mechi mwalimu anapoifanyia tathmini kabla ya mchezo huwa inampa uelekeo yeye kikosi cha aina gani anatakiwa kwenda nacho kwenye mechi husika. Mimi kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wa Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Pamba sioni kama inaweza kuwa na athari, kwa sababu ukiachana tu na hayo mahitaji ya mpira wa kisasa, let's talk about ubora wa Young Africans.
Sio tatizo.
Leo hii hapa Tanzania kuna club gani unaweza ukasema ina kikosi kipana kuliko Young Africans? Kwa sababu mimi ninaamini, kwa maoni yangu mimi, suppose hata asinge kuwepo leo hii Ecua, asinge kuwepo Dumbia, asiyewepo Lassine Kouma, kwangu mimi asinge kuwepo Mohamed Hussein. Yaani mimi naamini Yanga ile ilomaliza ligi msimu uliopita ile, kocha akipanga ile ile Yanga msimu uliopita bado inamfunga Pamba hapo, inachukua pointi 3. Uwezekano huo ni mkubwa kwa sababu ni timu ambayo imetengenezewa ubora kwa muda mrefu. Tofauti ambayo iko kwa sasa kwenye timu nyingi zinakuwa na ups and downs ni kwa sababu kuna watu walio kupita kwenye level za uongozi hizo club walishindwa kumaintain ubora wa timu. Lakini wanachokifanya Yanga, ubora wa timu umekuwa maintained. Kwa hiyo hata kama kuna mtu ameondoka, still bado watu hawaoni gap. Nitakupeni mfano. Young Africans aliondoka Fiston Mayele, ikaonekana Young Africans itakuwa ina upungufu kwenye eneo la ushambuliaji. Still timu kwenye msimu uliofuata wakapata matokeo, wakawa mabingwa, top scorer akawa kiungo mshambuliaji.